Na kwingineko, kufuatia misururu ya maandamano ambayo yamekuwa yakiendeshwa na wanafunzi wa vyuo wakidai fedha za NGCDF eneobunge la Kabuchai, sasa mbunge wa eneo hilo ametoa suluhu la kudumu. Mapema leo, nyimbo za shangwe, vifijo na nderemo zilishamiri, akina mama wakijitokeza na wanao ili kupokea fedha za basari kwa wanafunzi katika eneobunge la Kabuchai. Mbunge huyo anawataka wazazi, walimu na machifu kuchukua tahadhari kabla ya hatari ili kupunguza mimba za utotoni, jambo ambalo linazidi kuzua tumbo joto.
Katika constituency ya Kabuchai leo tarehe 27 na tarehe 28, 29 na 30 we shall be vetting kutaka kupeana basari kwa wanafunzi wa form 2, form 3 and form 4 in all the four wards of Kabuchai constituency. Sasa leo tuko Chwele Kabuchai ward na vet wanafunzi. Tomorrow ambaye ni tarehe 28 tutakuwa Mkuyuni. 29th tutakuwa Uluya Bwake ward na on 30th tutakuwa West Nalondo ward. Tarehe 31 we shall be vetting tertiary colleges. That is bursary ya universities and colleges. That one itafanyika katika CDF offices. Wote watahitajika kukuja. The condition ambayo nimeweka hapa katika constituency yetu ni kwamba mwanafunzi akuwe na report card ya last term kuonesha kwamba bado ako currently in school. Mimi sitakubali nichukue pesa ya serikali nikapatie mwanafunzi ambaye kesho anapatikana ako na mimba na hiyo pesa ya serikali itakuwa imeharibika. That is the most important thing ambayo parents, wazazi, walimu, chiefs, master sisters on permanent term, the ECD teachers, that's our advantage. But I want to ask the same. Why did the government build two classes in secondary schools and domicile junior secondary in primary schools? Because the current primary schools in Kenya don't have the two classes. Mwalimu hajui yako kwa hiyo shule permanently. Hata kuwa na hajatilia maanani because anajua kesho mimi natoka. A contract of one year does not work in any.
Furahi sana kwa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Majimbo Kalasinga kutusaidia sisi kama watu wa Chwele Kabuchai kupata basari. Hakuna siku yenye tutapata MP Chwele Kabuchai kama Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Kwa mimi amenisaidia sasa watoto mara ngapi? Mara pili. Hii naomba aendelee namna hiyo.
Mheshimiwa Majimbo juu amenisaidia na najua grade nilipata last year sitapata next tena, naenda kuimprove na in future natamani kuwa journalist, na mamangu najua pia atafurahia na kitu naenda kumfanyia.
Lakini nashukuru Mheshimiwa Majimbo kutupa basari, tunashukuru sana.
Kweli tumefurahia na hakuna maeneo bunge ambayo yanafanya hivi. Sehemu zingine watu wamefocus kwa Christmas, lakini mheshimiwa ameona ya kwamba heri tuweke elimu ya watoto wetu mbele.
Jina ninaitwa Beatrice Jerry Aris. Mimi ni mkaaji wa hapa Chwele. Tunashukuru mheshimiwa kwa kutupea basari kutoka form 1.
Langu tu ni kupongeza mheshimiwa wetu, tuendelee kumshika mkono.
Wito wangu nikiwa Peace Ambassador wa nchi ya Kenya, nataka nishauri wazazi, angalia mbunge wetu anajitolea kufunza watoto wetu. Tusiachilie tu watoto wetu watembee kiholela holela na wapate mimba za mapema. Unaona kwamba Bungoma County sasa inaongoza kwa wale watoto ambao wanapata mimba za mapema. Nataka eneobunge la Kabuchai lionyeshe mfano mzuri, kwa sababu mbunge amejitolea kufunza watoto wetu. Tulinde watoto wetu wasipate mimba za mapema.